Nam, ahlan wa sahlan marhaba bikum popote pale ulipo, karibu sana. Wanashuka uwanjani wakiongozwa na Pilato mchezo siku ya leo Lucy Juma. Upande wa pili Tusker FC imetumia mfumo wa 4-4-2, yuko Brian Bwire akisaidia na mabeki Mike Kibwage na Thomas kwenye kikosi ambacho siku ya leo kitakuwa kinaongozwa Kenya Police. Wakati huo Lucy Juma anapuliza kipenga kuashiria basi mubashara moja kwa moja mchezo uanze kwanza. Karibu sana popote pale ulipo kwa matangazo moja kwa moja. Yuko nyumbani Tusker FC. Cheza naye Kenneth Muguna Mugambi, kwake Francis Kahata Nyambura, jaribu kuileta ndani kule, tafuta Rashid Toha,
Ilikuwa ni cross yake Francis Kahata wa Nyambura ikajaa langoni, lakini akacheza kwa kichwa Captain Mike Kibwage.
anaachiwa kuweza kuleta kona ile, leta uzuri Kenneth Muguna, kichwa huru, anakipiga nje Rashid Toha.
Bado anazidi kutafuta tu mchezaji Rashid Toha, wakati
Baadhi ya mashabiki hao, kamishna mchezo, naibu OCS Maelo Mangeni Alvin anaingia mwenyewe sasa, ileta uzuri Tito Okello kwa mara nyingine anakosa kuweza kusoma run. Akupe nini Tito Okello? Alvin Mangeni anashangaa anataka ipi? David Okoth Odhiambo sasa jaribu mguu wa kulia, naguswa,
David Okoth Odhiambo wakati akatumia guu lake dhaifu, guu la kulia, fataki nzito ile, lakini akaokoa jahazi kwa uzuri.
jaribu kupiga pasi na katwa tena kutafuta Boniface Onyango Kajos. Wakati huo huo Lucy Juma anapuliza kipenga akiashiria 45 na zile mbili za ziada zimetamatika. Anakuja mchezoni nguvu mpya, raia wa taifa la Tanzania Ibrahim Joshua anakuja kuongeza nguvu na kumaliza garambi hii kuhakikisha kuwa wanapata utulivu na kukosekana kipindi cha pili, ikiwa mipira mingi inakwenda fyongo. Alvin Mangeni anakwenda chini, huenda tukaona njano ya kwanza ya mchezo. Lucy Juma inashuka kwake Crispin Erambo.
Alvin Mangeni alikuwa ameutoka kwa uzuri, lakini
Mfumo huu huu anarusha mrefu Sakari kule, kichwa chake Ambulo kina anakwenda chini,
ilikuwa ni mpira mkubwa wake Daniel Sakari, wakati akaenda juu David Owino na mwenzake Crispin Erambo, basi
anaongeza nguvu tu za mashambulizi. Tyson anauleta mzuri, cheza kwa kichwa, anatoka Bwire anaugusa, shuka kwa Kibwage Mike kabla kuweza kuipigia klabu ya Tusker, analeta uzuri, unashuka kwake Tito Okello,
ametoka timing nzuri yake Brian Bwire na anamzuia Tito Okello kuweza kuwapa Kenya Polisi goli la kwanza kabisa.
analeta zuri kichwa kinaokoa chake Eric Paito. David Owino Ambulu ana kwa ana na David Owino Ambulu. Kapaito anauleta nje kwake, pigwa vizuri na Thomas Teka Umenda.
Beki wakati ambaye alikuwa amepanda sana Thomas Teka akaachilia fataki ya mbali sana, mpira ukapaa juu kule.
Tyson cheza kwake Muguna Mugambi, au labda mchezo kwa siku ya leo umeweza kumkataa. Pasi zake za mwisho zinakuwa ovyo kabisa. Fabian Adikiny, dakika za lala salama, lakini bao hilo ameliona Fabian Adikiny. Inahitaji uzoefu wa hali ya juu na umakini mkubwa sana alichokifanya Fabian Adikiny. Walisinzia kidogo tu maafande, akawaambia Njege Masanse wakwende.
Umakini mkubwa wake Fabian Adikiny katikati ya beki Rashid Toha.
Alikuwa ameucheza kwa mkono, lakini tayari Lucy Juma Pilato mwenye nembo ya FIFA, umri wa miaka 26, anasema imetosha na imetamatika. Ushindi kwa upande wa Tusker inatamatika 90, Tusker FC goli 1, Kenya Police tairi.